Zoezi hili limefanikiwa na ni matokeo ya maombi mbalimbali ambayo tumeyapata kwa wananchi kwa sababu kubwa mbili. Moja, kuna wananchi ambao wanafanya shughuli zao, wako maofisini, wana biashara zao, wana shughuli za kufanya mchana. Kwa hiyo wanashindwa kuwahi kila siku kwenda katika vituo vya afya kwa ajili ya kuchanja. Lakini pia ni kwamba kulikuwa na changamoto ya uchanjaji kwa maana ya kutanguliza makundi maalumu ikiwemo watu ambao ni miaka 50 na kuendelea, wale ambao wana magonjwa ya nyemelezi. Kwa hiyo ikawa hatutoi fursa kwa watu wengine ambao wenye umri chini ya miaka 50 na kushuka chini. Kwa hiyo tuliona ni busara kwa changamoto hizo kwamba ugonjwa upo, maambukizi yanaendelea kuwepo na hatari ya kila mtu ipo. Pamoja na tahadhari tunazozichukua, tuliona busara sasa kutenga siku ya Jumapili ili watu waje wachanje kwa hiari katika eneo la wazi ambalo serikali tumetoa wahudumu wengi wa kutosha. Kama hapa tunachanja watu 100 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mwitikio ndo kama huo, na tunafurahi na watu wamejitokeza, na niendelee kuhamasisha watu wengine waje kuchanja kwa hiari. Sasa ni kuanzia miaka 18 na kuendelea. Unakuja hapa unapata chanjo yako, chanjo iliyo salama, kuchukua tahadhari, kwa sababu pamoja na tahadhari zingine, chanjo pia inakupa angalau uhakika kwamba umechanja, na katika mapambano haya unakuwa na uhakika na afya yako. Mimi mwenyewe hapa kama mkuu wa mkoa nimechanja, katibu tawala wa mkoa amechanja, RMO amechanja, na tuko vizuri na tunaendelea na shughuli zetu. Sasa kutokana na hali hii ni kwamba wananchi ni wengi, na kwa takwimu ambazo zimeendelea katika vituo vingine mbali ya hapa, tayari naambiwa na RMO kwamba kwa leo kwa Dar es Salaam nzima sasa tumeshafikia 2880 ikiwepo na ya hapa. Kwa hiyo niseme tu zoezi hili litaendelea tena kesho, kwa sababu kuna watu bado wapo na kama mnavyowaona wako juu hapo wanasubiri foleni. Kwa hiyo tutaendelea tena kesho, na watumishi RMO wasiondoke, kwa maana kesho asubuhi waendelee, maana wengine kwenye mitandao wanasema sasa kwa nini zoezi hili lisiendelee, maana wameenda kuwaambia ndugu zao. Tunao makundi mbalimbali, wapo watu wa bodaboda kwa umoja wao nao wameomba waje kuchanja. Kuna watu wa jogging wanao vikundi mbalimbali wameomba waje wachanje. Kuna madereva wa magari ya mikoani wanaotoka hapo wanaotoa mizigo bandarini nao wanaomba kuchanja. Kwa hiyo niseme tu kwamba tumekubali maombi hayo na kwamba tunaruhusu na kesho muendelee. Baada ya kesho basi tutaendelea katika utaratibu mwingine wa kuchanja katika vituo, lakini pia na wilaya na zenyewe zitaweka utaratibu wa kila wilaya kuendelea kuchanja katika eneo la wazi la siku moja ya weekend. Kwa hiyo waitumie siku ya leo, mwitikio umekuwa mzuri na nyie waandishi mmeona. Kwa hiyo na kesho wataendelea kuchanja.